Zamani wakati kabla sijaanza kuimba nilikuwa na rap. Kwa hiyo nilikuwa naenda sehemu mbalimbali ambazo wanapiga disco DJs, na moja kati ya sehemu ambazo nilikuwa naenda ni Kilimanjaro Poolside ambapo DJ Bonny Love alikuwa anapiga. Kwa hiyo alikuwa anaona kama naweza, kwa hiyo alikuwa ananipa nafasi ya kufanya cover ya nyimbo za watu wengine. Kwa hiyo DJ wa kwanza Tanzania kunipa microphone wakati na miaka 17 ni DJ Bonny Love.
Wakati huo na rap.
Niko na rap.
Hebu tukumbushe kidogo.
Hebu toka.
Waje
Alikuwa ndio MC Light wetu.
kwenye show, yeah.
Kuna swali lingine?
No, mimi na swali. Nilikuwa swali lako Jongwe.
Bana, namba yangu ikiishia 71 ni hela, unipe simu. Kwa kweli imeboreshwa kama 5 times. Kwa hiyo tumeboresha.
Kwa Kiswahili mara tano.
Imeboreshwa kama mara 5 alhamdulillah, lakini bado haitoshi kwa hadhi ya ishu yenyewe na heshima tunaowapa maartisti, bado tunatoa wito kwa sponsor zaidi waje watusapoti ili iwe zaidi hata ya hapa ilipo. Ila talking about kwamba tumeendeleaje kutoka tulikotoka, we are doing better.
Lingine kana kabineti yako mnasema leo tunaenda fulani.
Kwanza I hope mpaka sasa hivi hamjawa disappointed toka tumeanza. Kadri tunavyokwenda mnasema hii show kali zaidi. Kadri tunavyokwenda mnasema hawa noma zaidi. Hata wale wengine tuliwaibua hapo katikati watu wakawa na wasiwasi, wakawa skeptics nyingi, wataweza na bendi, watapiga na live, lakini walivyopita ikawa sawa sawa. Kwa hiyo ni kweli tuna mfumo wa kuwachagua watu, tuna kamiti ambayo inaitwa Bongo Flava Academy ambayo ina watu kadhaa akiwemo Boni, akiwemo Kibacha, kuna wakongwe kadhaa, kuna maproducer humo ndani ambao huwa wana debate mpaka kufikia kwamba nani ni msanii anayefuata, na nikuhakikishie debate haiwi ndogo, na ndio maana unaona mtu akishapita kwenye huu mchujo akifika huko kila kitu kinakuwa kiko sawa sawa.
Labda kwa kuongezea, cha kwanza ni time frame. Lazima tuangalie ile miaka ya awali.
Nahisi uko mbali sana na mic, alafu kuna upepo.
Hapa njoo kae hapa mzee. Hii ni shughuli yako. Njoo kae hapo ueleze mambo.
Labda kwa kuongezea tu ni kwanza, cha kwanza ni tunaangalia sana time frame ya wale walioanza, lakini hilo linalo lina tatizo moja. Kuna wengine hawana capability ya kuperform, wengine hawana catalog ya kutosha, wana one hit wonder or two.
Hawana katalogi ya kutosha.
Kwa hiyo mara nyingi tunaangalia time frame, na kingine ni uwezo wa mtu kwenda kusimama jukwaani. Kama mnavyojua, tulivyoanza kurekodi, watu wengi walianza kurekodi katika misingi ambayo kila kitu kimetengenezwa studio, lakini sasa hivi tunaurudishia uhai ule mziki ambao ulikuwa ni wa mwanzo mwanzo, tunaupeleka kwenye uhalisia wa mziki wa kizazi kipya, ingawaje sio kizazi kipya tena, kizazi kimekuwa kuwa unaweza uka kuwa performed katika genre ya kuwa mnapigwa kwenye live band. Yani hicho.
Anachomaanisha nikiinsist ni kwamba pamoja na hii kamati hii Bongo Flava Academy pamoja na vigezo vingine, lakini kuna vigezo vya msingi vya muda kwamba mkongwe ni nani. Kwa hiyo kwa sasa hivi tumekuwa tunashughulika na wakongwe waliotoka, waliopiga mziki mwaka 2005 kurudi nyuma. Kwa hiyo ni kati hapa ya mwaka, let's say mwaka 95, 96 hapa mpaka 2005 waliong'ara wakati ule ndio waliotoka wakati ule ndio tunadili nao sasa hivi. Baadaye tutakuja kuangalia labda kuanzia 2010 kurudi nyuma. Na kwa muktadha huo ndio maana tunasema swala hili la Bongo Flava Honors ni la kudumu, aliishi leo wala kesho, kwa sababu wakongwe kadri miaka inavyokwenda wakongwe nao wanazidi kuzaliwa. Utakapofika 2000 na tutakapokuja kufikia 2015 tayari humo ndani kuna wasanii wengi sana wakina Harmonize, kina nani watakuwa wameshaingia nao kwenye ukongwe. Kwa hiyo tunashumu kwamba hii kitu ndio maana tunasema hii tunataka iwe ni kama Walk of Fame ya Bongo Flava au Hall of Fame ya Bongo Flava, kwa sababu ni kitu cha kudumu. Kwa hiyo kigezo cha kwanza ni kuangalia muda, ni muda gani msanii ametoka. Kwa sasa tunaangalia ni 2005 kushuka chini, baadaye tutapanda. Lakini cha pili tunaangalia katalogi ya msanii. Je, alikuwepo wakati huo? Alitoa mchango wake kwenye Bongo Flava?
Lakini wako watu ambao unakuta alitoka na single hii moja au mbili akapotea kwa sababu mbalimbali. Wazazi, alikuwa na kipaji lakini wazazi hawakuamini katika mziki, ikabidi aache mziki. Kama yule rafiki yetu tulikuwa naye jana kwenye lunch. Alipiga nyimbo zake mbili zilileta impact kubwa sana kwenye mziki wa Bongo Flava, lakini afiti kwenye kuheshimishwa kwa sababu hana katalogi ya kupiga international standard ya concert ambayo ni masaa 2 dakika 120. Hana, kwa hiyo anakuwa amepoteza sifa, japokuwa singo yake moja ilileta mchango. Kwa hiyo kati ya baadhi ya vigezo ni hivyo, time aliyotoka, lakini je, ana katalogi kiasi gani ya kuweza kuperform masaa 2 kwenye stage? Kwa sababu show zetu tunajitahidi sana ziwe international, kwa sababu unaiona audience yetu. Audience yetu ni mix. International pia ipo. Kuna watu wanakuja hapa kwenye show leo, lakini weekend iliyopita alikuwa zake Uingereza huko sijui nini arena, anamwangalia Bon Jovi, anamwangalia U2. Leo yuko Bongo, anasikia kuna kitu hichi anakuja. Kwa hiyo lazima tunajitahidi kwamba tuwe na show, output ya show standard international. Kwanza tukianza na la kwanza sema
Wale wengine ambao wamehusika.
Kuhusiana na watu waliohusika, DJ producer.
watu waliohusika ni Mama Makinda alikuwa anasema Sugu umewaisha shughuli. Umewaisha shughuli, lakini nitakupa tu brief. Tunawaheshimu na tunawazingatia na mchango wao, mtu kama Boni, mtu kama Marlon Linje, wale wa kwanza, mtu kama Enrico, yani bila wao kugonga ina maana mziki usingekuwepo. Kwa hiyo kama kuheshimishwa, hawa ndio walitakuwa wawe wa kwanza kuheshimishwa, afu wengine wafuate. Tunachoshughulika sasa hivi ni kuangalia modality, kwa sababu modality tuliyoweka sasa hivi inaenda na performance na kadhalika. Tutafanya nini sasa? Tuna mpango kama mambo yataenda kama tunavyopanga katika hizi show kwa mwaka. Sasa hivi tunaenda quarterly, kila baada ya miezi mitatu. Kwa hiyo tuna expect kwamba tutafute muda tuwe na show ya 5 ambayo yenyewe itakuwa tutaita Bongo Flava Hannah's All Stars, ambapo wale wa nyuma ndio wataperform. Yani kuna mtu alimiss show ya Mr Blue, kuna mtu alimiss show kama kina Mandojo, kuna mtu alimiss show fulani ambayo anaipenda, alihamisi Gangwe Mob. Sasa tunampa fursa tena kwenye All Star kupata nafasi ya kuwaona wale watu waliohamisi. Na badala ya kuwapa labda masaa 2 kwa show, kwenye ile All Star labda kila artist atapewa let's say nusu saa, ambapo tutakuwa na wasanii mpaka 8 kwa usiku mmoja, kulingana na tutakavyowachagua. Katika usiku ule sasa ndio tutakuwa na segment ya kuwaheshimisha au kuwapa plaques na watu wengine ambao wana mchango tofauti na kuweza kuperform, ambao wanaheshima, wana mchango lakini hawawezi kwenda kwenye hii modality ya kuperform kwenye stage. Tutatumia sasa night kama hiyo kuwaheshimisha watu kama hao wa makundi mbalimbali. Kuna maproducer, kuna hata waandishi wa habari ambao wana mchango mkubwa. Hawa kina Lukman wana mchango, kina Saleh Ali wapo, kina Mahmoud Zuberi wako, waandishi wa habari wengi sana ambao nao wanastahili kabisa kupewa plaque. Kuna radio presenters kina Mike Mhagama, kina Master T Taji Liundi, wote hao wanastahili kupewa heshima kwa mchango wao kwenye Bongo Flava. Kwa hiyo tunachoangalia sasa hizi tu ni modality, namna gani tutaheshimisha.
Mwisho mwisho Mandojo Domokaya. Nini?
Ishu ya Mandojo, nashukuru Mungu kwamba azma yetu ya kuwaheshimisha watu kabla wakati wakiwa hai ili wanuse maua yao tumefanikiwa, na kupitia hii ina maana halisi ya tunachokifanya imetafsirika. Kwa hiyo nini tutakifanya kuanzia hapa, nisiseme uongo, hatuna plani yoyote, lakini tulisikitika sana, ila tunachomshukuru Mungu tu ni kwamba tulifanya jukumu lake, tulifanya jukumu letu la kumpa maua yake kabla hajaaga dunia. Ili kulinda kile tulichokiheshimisha, tutajitahidi kuangalia hata wale watu wake waliomzunguka wana mipango gani na wanafanya nini katika kuheshimisha kile tulichomheshimisha sisi, na sisi tutasapoti kuanzia hapo. Zaidi ya hapo, tunategemea show kubwa sana. Lady Jaydee ni msanii mkubwa sana wa sio tu wa Tanzania, ni Afrika na dunia. Amefanya featuring na watu wengi sana. Kwa hiyo siku hiyo, kwa heshima alionayo, tunatarajia tutaona wasanii wakubwa wengi sana kwenye jukwaa lake, nikiwemo mimi mwenyewe. Nafikiri ataweka kwenye listi mambo ya fedha ili tuiperform siku hiyo.
Lazima.
Asante.
Lakini pia tuwakumbushe kapu. Kapu show ya mwisho kapu lilikuwa dogo.
Haya, natoka nje.
Kwa hiyo ilikuwa zinajaa mapema. Kwa hiyo this time tumekuja na kapu kubwa hili. Yes. Kwa hiyo watu wajiandae, litakuwa pale. Hatuna kazi ya kuanza kuzipokea, tutakuwa tunawapa burudani wao kazi yao.
Tunavuruga performance.
Yes, tutavuruga performance. Wanadumbukiza tu humu kwenye kapu la jiko.
Na hichi kitu ndio maartist wengi sana wanakosea.
Ni kweli kabisa, kweli kabisa.
Artist haitakiwi ukiwekewa hela chini utakiwi kuokota. Iache tu.
Inatakiwa idumbukie kwenye kapu humu inakaa.
Yeah.
Hilo inatakiwa lijae. Yaani ndio heshima, likijaa hapo ndo nimeheshimishwa.